Ibariki mikono yao, ibariki mifuko yao. Pia ambao hawajaweza kutolea siku ya leo, wabariki siku nyingine waweze kukutolea. Nimeomba na kushukuru ni katika pendo lako Yesu, amina. Basi tunakaribisha kwaya iliyojiandaa.
Vingi vikianguka mbali na urefu wa mkono wake, asiweze kujiokota.
Mpenzi mtazamaji wa Sifa Inter Media pamoja na Star Media, naomba kusalimu katika jina la Bwana.
Nilimsikia akiongea kwa uchungu, siamini kama kuna Mungu. Mungu gani anayeweza kuruhusu mtoto mdogo kutawanywa kati ya maumivu na uchungu, kugombaniwa kati ya hofu na upweke, kuzungushwa kati ya mawazo na
Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika matangazo ya jioni ya leo, wakati mwingine tena tunapokuja katika kipindi kizuri kabisa. Kanisa,
Makambi mtaa wa Monduli 2024.
sonona? Baba yake alikuwa kazini, kukazana kazini,
nitakwenda na familia yangu,
Makambi mtaa wa Monduli 2024.
kazini mbali na nyumbani na
nitakwenda na familia yangu,
Makambi mtaa wa Monduli 2024.
nitakwenda na familia yangu.
Amina, mbarikiwe sana mtazamaji pamoja na mwanakambi, ni ukaribishe katika kipindi kizuri, kipindi cha huduma kuu ama matendo ya kanisa, ambapo tumekwisha kusikia fungu kuu pamoja na ombi toka kwa Edison Mshana, na somo la sadaka limeletwa kwako na Nimute Leyaya, na kwa leo tuhudumia wakati wa matoleo ni kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli.
Naam, jioni nyingine tena njema sana ambazo mbingu zimekubali kwamba mtumishi wa Mungu tena kwa mara nyingine aweze kusimama na kunena nasi kupitia hapa, lakini pia wale mnaotufuatilia kutoka kule mbali katika mitandao ya kijamii kwa maana ya YouTube channel ya Sifa Media pamoja na Monduli SDA Choir. Na tutakuwa naye tena kwa mara nyingine mchungaji wetu mnenaji mkuu ambaye ni mchungaji Methusela Masunga. Huyu anatoka kule katika kanisa la Waadventista wa Sabato Salasala, lakini pia ni mchungaji wa mtaa na yuko hapa kama mnenaji mkuu katika makambi ya mwaka 2024 mtaa wa Monduli.
Anakuja kwako na somo zuri linalosema uzoefu wa kwenda sehemu ya pili. Na lakini kabla hajasimama hatangulia na kwaya hii ambayo imesimama nyuma yetu. Hii si nyingine ni kwaya yetu rasmi ambayo Mwenyezi Mungu ameichagua kwa mwaka huu 2024 ije tuhudumie kwetu wana Monduli. Na si nyingine ni kwaya wa Adventista wa Sabato Nyegezi wakitokea kule jijini Mwanza, Rock City, jiji lenye miamba. Na watubariki na wimbo unaosema Alfa na Omega.
Naam, unachopaswa tu kufanya wewe ni kusubscribe, kulike, kushare na kutuma linki ili kila ambaye yuko mbali na anahitaji kubarikiwa na unatamani kufanya hivyo aweze kupokea baraka za Bwana kutokea hapa katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli.
Ewe mwanakambi, andaa moyo wako, Biblia, daftari, kalamu, ili sote tukapate kubarikiwa na hotuba ya jioni ya leo. Langu jina ni Stella William,
Pamoja mimi naitwa Simbira Msese,
bila kusahau nyuma ya kamera Frank Adam pamoja na Gideon Mtani.
lakini pia tunaye ndugu yangu katika meza ya matangazo anayetuchanganyia picha anaitwa
Goodluck Nyamuhandi.
Karibu tubarikiwe na Mungu akubariki.
Amina.
Jina lake litajwe kwa nyimbo, kwa maombi. Basi Mungu na tukuzwe sana. Asanteni sana waimbaji, asanteni sana sana sana. Mpaka sasa nimeshaona kambi letu ni zuri. Kiona kwaya wenyeji wanapatikana kwenye kambi, hilo kambi ni zuri. Asanteni sana Monduli kwaya kwa kuwepo, pamoja na ile kwaya ambayo mpaka kesho nitakuwa nimeshakariri jina lake. Mara nyingi kwaya wenyeji Pastor Kola, lakini hapa ninaona kwaya wenyeji wanapatikana. Jambo hilo ni kubwa na la heshima mbele za Bwana. Huwa ni mawili: kupatikana, kuhudhuria na kuwepo pia eneo la mkutano. Baadhi ya maeneo utakuta wamefaulu kupatikana ila hawapo eneo la mkutano, wanasubiri kuitwa kuimba, ndio wanakuja wanakimbia kutoka maeneo mbalimbali. Lakini kwaya za hapa hazipo huko, ziko mbali sana katika Bwana. Barikiwe sana. Jioni ya leo tena tuna sababu ya kujiweka katika mbawa za Bwana na kumtukuza kwa kutupa nafasi ya kusikia ujumbe huu tena, ujumbe wa neema na ujumbe wa wokovu. Fungu kuu limesomwa kutoka msomaji kutoka sura ya 10 na lile fungu la 9, anzia la 8 kisha la 9.
Neno la Bwana linasema,
Hapo linasema
Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao,
Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao,
naye akawaambia, nendeni
naye akawaambia, nendeni
mkamtumikie Bwana Mungu wenu.
Nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu.
Lakini ni kina nani watakaokwenda?
Kina nani watakao kwenda?
Musa akamjibu,
Akajibu,
tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu.
na vijana na wazee na wana na binti zetu. Ndiyo msomaji. E Mungu mfalme na baba yetu, wewe ambaye kwa jina lako tunaitwa, jioni tena tunapotazama uzoefu wa kwenda sehemu ya pili, uwe pamoja nasi. Dakika zilizoko mbele yetu zikawe za thamani, unene nasi tunasikia, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Na Musa ni nani? Maana fungu linaanza kwa kusema Musa. Kwa nini Musa? Na huyu Musa ni nani? Na ilikuwaje mpaka Musa? Wapendwa, kama nilivyowaambia ya kwamba safari ya kutoka, halo, safari ya kutoka inafananishwa na safari ya kutoka duniani kwenda mbinguni, kutoka Misri kwenda Kanani, kutoka duniani kwenda mbinguni.
Ilikuwa ni lazima kanuni za mbinguni ndizo zitumike kuendesha zoezi la kutoka Misri kwenda wapi? Kanani. Kuna kanuni mbili tu. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya Mungu. Kanuni ya Mungu. Kanuni ya pili ni kanuni ya utawala wa shetani. Kanuni ya Mungu inasema nini? Kanuni ya Mungu inasema kujikana nafsi. Tuseme mkutano, kujikana nafsi. Hiyo ndio kanuni ya Mungu, ndiyo kanuni ya mbingu, na ndicho Ibrahimu alifanya. Anatoka kwenye nchi yake, amejikana nafsi. Anafika njiani, baba amefariki, lakini hamwachi Mungu, amejikana nafsi. Anafika njiani, Lutu anang'ang'ania utajiri wa maeneo, yeye hang'ang'ani, anasema chagua unachotaka. Kanuni ya Mungu ni kujikana nafsi, na kanuni ya utawala wa shetani ni kujipenda nafsi. Mchungaji, kujipenda nafsi ni nini? Kujipenda nafsi ni kujitumainia wewe, ni kujiona bora kuliko wengine, ni kuona wote hawafai isipokuwa wewe, na mbaya kuliko zote ni kutumia kanuni za kibinadamu kwenye mambo matakatifu. Halo, naomba nirudie hiyo ya mwisho. Kutumia kanuni za kibinadamu kwenye mambo matakatifu, kanuni za kujiinua nafsi, kanuni za kuonyesha umwamba wako wewe badala ya kunyenyekea ili Mungu atawale kwenye dunia hii. Na dhambi zote duniani zimejikita kwenye kanuni ya umimi, kanuni ya kujipenda nafsi. Na kwa hiyo uzoefu wa kutoka Misri kwenda Kanani lazima ujengwe na kanuni isiyo na ubinafsi. Halo, lazima ijengwe na kanuni isiyo na umimi, isiyo na kujimwambafai. Lazima ijengwe na kanuni ya sio mimi bali. Sasa nisikilize, Musa alipaswa kusimama mahali pa Kristo. Wanamaanisha nini mchungaji? Musa anazaliwa wakati ambapo damu wakiwa kwenye utumwa wa dhambi na wanapata shida, lakini zaidi sana wakiwa kwenye utumwa wa utawala wa Kirumi. Hiyo ni moja. Mbili, wakati Musa anazaliwa kipaa kiume, wanapaswa kufanya nini? Kuuawa. Aha. Musa ana kazi ya kufanya, kuwaondoa Waisraeli kutoka Misri kwenda Kanani ya duniani. Lakini Yesu ana kazi ya kufanya, kuwaondoa wanadamu kutoka duniani, Misri ya kiroho, kwenda mbinguni, Kanani ya kiroho. Wanaonielewa waseme amina. Na kwa hiyo kanuni za Musa na kanuni za Yesu hazipaswi kutofautiana. Yesu alipokuja kukomboa wanadamu hakupaswa kufanya chochote pasipo idhini ya Baba. Hakupaswa kufanya chochote cha kujiinua. Na ndio maana kuna mahali anaambiwa badili mawe yawe mkate. Angeweza kusema hivi, unanichezea mimi, chezea wote isipokuwa mimi, uwezo ninao, na angebadilisha. Kama Yesu angefanya hivyo, angeshindwa kuishi kanuni ya mbinguni. Wanaonielewa tena waseme amina. Sasa nisikilize vizuri. Tazama Mungu anavyofanya kwa Musa. Kutoka sura ya 2 kuanzia fungu la kwanza, neno la Bwana linasema,
Imeandikwa, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi
Imeandikwa, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi,
akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi.
Binti mmoja wa Lawi.
Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana.
Hawa ni wazazi wa Musa, baba akiitwa Amramu na mama akiitwa Yokebedi.
Na alipoona,
Wazazi wa cha Mungu hawa wakazaa mtoto wa kiume kwa uwezo wa Bwana. Na wakati mtoto wa kiume anazaliwa, sheria iliyokuwa imewekwa ni kila mtoto wa kiume anayezaliwa lazima afe, lazima afe. Na kwa hiyo Musa naye lazima afe. Na sheria ilikuwa kali, wakunga wameambiwa akizaliwa wa kiume auawe. Taarifa imewekwa Ikulu pote, nchi yote najua hivyo. Na mzazi yeyote atakayejaribu kuficha mtoto akikamatwa atauawa yeye na mtoto. Na kwa hiyo wazazi wa cha Mungu hawa, twende msomaji.
Aya ya pili inaendelea kusema, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri,
Aya ya pili anaendelea kusema, alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri,
akamficha miezi mitatu.
Akajaribu kumficha maskini. Mwezi wa kwanza Musa anafichwa na wazazi hawa Yokebedi na Amramu. Mwezi wa pili, kwa maombi mengi wanajaribu kumficha, wanajaribu kuomba ili Mungu amuhifadhi mtoto wa kiume, lakini wangefauluje? Na mwezi wa tatu wanasema Mungu ndiye ulitupa huyu mtoto, lakini tazama sheria inasema lazima uawe. Machungu na machozi. Wakati huo familia hii ina mtoto mmoja, Miriam. Wanalia, wanaomba mchana na usiku. Nasikia Biblia na ripoti inaendelea kusema, ndiyo,
Aya ya tatu imeandikwa, na alipokuwa hawezi kumficha tena,
hawawezi kumficha tena.
akampatia kisafina cha manyasi.
Subiri msomaji kidogo. Kuna wakati, nisikilizeni watu wa Monduli, ninyi wote ni mashahidi. Kuna wakati mambo yanatulemea mpaka hatuna la kufanya. Mungu amenituma niwaambie, wakati mambo yanapotulemea na kutangaza ya kwamba hapo ndipo mwisho, Bwana ndipo anaanzia kwa ajili yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alafu ngoja niwaambie watu wa Monduli, Roho Mtakatifu anaruhusu kusema amina. Anaruhusu kusema amina.
Amen.
Narudia tena, wakati mambo yanapokulemea, watu wote wanajua ndio mwisho. Wakati mambo yote yamefika shingoni, madaktari wanasema haiwezekani, kule shuleni wanasema kwa mwanao huyu haiwezekani. Wakati kila kitu kimeharibika kabisa, Bwana amenituma niwaambie, mwisho wako ndio mwanzo wake.
Amen.
Hapo wakati wazazi hawa hawana nguvu tena ya kuendelea, wamechoka, wanasema Mungu asante, angalau tumekaa naye tumboni kwa miezi 9, alipozaliwa angalau miezi 3 tumeishi naye. Kwamba atakufa huko, wewe Bwana wajua. Kwamba ataishi, wewe Bwana wajua.
Amen.
Wajua. Bwana ajua.
Amina.
Ziko nyakati ambazo lazima uwe na toto surrender. Hey, sikilizeni watu wa Monduli. Ni pale tunaposema Bwana siwezi tena. Bwana sina nguvu tena. Bwana uwezo wangu naishia hapa. Bwana siwezi kwa lolote. Bwana ata step in. Yaani Mungu ataingia hapo, na akiingia hapo atafanya yasiyo ya kawaida.
Amen. Amen.
Hawa wazazi waliposema no, we cannot go more, yaani hatuwezi kuendelea tena, hapo ndipo Mungu akasema yo yes. Hawa wanasema hawawezi kuendelea, sawa, lakini wamenitumaini. Kuna watu wanasema mimi hapa siwezi tena, siwezi kuendelea tena, wanaacha na kuomba. No, sicho Mungu anachotaka. Sicho Mungu anachotaka. Ni kweli nguvu zimeisha za kimwili, lakini usikubali nguvu za kiroho zikaisha. Ng'ang'ana, Mpaka dakika ya mwisho. Maana ulimuona Yakobo, nguvu za kimwili zimeisha, ameteguliwa uvungu wa paja, lakini ameshika mpaka mwisho. Anasema sikuachii, sikuachii. Ni kama anaona anayepigana naye ana nguvu kuliko yeye, lakini ameshika mpaka dakika ya mwisho. Sikuachii mpaka unibariki.
Amen. Amen.
Nguvu zako za kiroho zisiishe, shikilia mpaka mwisho kwa uwezo wa Bwana. Hawawezi tena kumficha. Wakikamatwa watakufa na mtoto atauawa. Ndipo wakaelewana tu kwa machozi mengi, tengeneza kijisafina. Uzoefu wa kwenda sehemu ya pili. Mungu anawatoaje hawa watu? Tengeneza kisafina, jina la Bwana litukuzwe. Kwamba kitakuwa ni jeneza, kwamba atafia hapo. Ee Mungu, wewe wajua, lakini tumeyaacha mikononi mwako. Namuona mzee Namlam, namuona huyu mama Yokebedi, machozi ya mwisho yanawatoka, ya mwisho, chungu wa mama kwa mtoto. Wanachukua kisafina, halafu Miriam anaamua kwenda mtoni pamoja na mama yake. Huyu mzee hana nguvu, hata hataki kuona mtoto anakufaje. Yumkini anabaki nyumbani anazidi kuomba, lakini mama akabeba mtoto, wakaenda na binti yake mkubwa Miriam wa kike yule, wanatembea mpaka kwenye mto. Watu wa Monduli, leo niwaambie kitu ambacho labda hamkuwahi kufikiri. Aliyeleta hilo wazo ni Mungu mwenyewe. Narudia, aliyeleta hilo wazo ni Mungu mwenyewe. Wakafika mpaka kwenye mto. Twende msomaji.
Aya ile ya 6.
Twende msomaji.
Akakifungua akamwona mtoto.
Kabla ya 6 nadhani tulikuwa tumefika ya ngapi msomaji?
Tuendelee aya ya 3 kipengele kinachofuata.
Yes, ya 3. Yes.
Akampatia kisafina cha manyasi,
Akaweka kisafina cha manyasi,
akakipaka sifa na lami,
akapaka sifa na lami,
akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto.
Naomba uwe kama unaangalia movie. Uwe kama unaangalia movie. Huyu mzazi kwa mtoto amelia, ameomba, amechoka, ameyaacha kwa Bwana, akamweka kwenye mto pembeni kama ya majani hivi, akakiweka kile kisafina pale sharp, na mtoto akiwemo. Akafanya sala ya mwisho. Yule mama analia, anasema, "E Bwana, ikiwa wewe ndiye uliyenipa mtoto huyu, muokoe mtoto wangu." Ombi ambalo aliliomba mama mzazi wa Ellen White. Ellen akiwa mdogo alipata shida kubwa sana ya kiafya akiwa pale hospitalini. Ellen White akitoa kiitwa Ellen Harmon kabla hajaolewa, binti mdogo yule, akiwa na pacha wake Elizabeth, akiwa pale hospitali, madaktari wakawa wanaongea, wanasema huyu mtoto hataishi. Mama yake na Ellen aitwaye Eunice akasikia yale maneno, akawageukia madaktari akawaambia, sikilizeni, nimewasikia mkisema mwanangu hataishi, ninawaambia kwa jina la Yesu aliye hai, haleluya, mwanangu ataishi. Na Ellen aliishi. Bwana asifiwe sana. Imani ya mama huyu, akafanya sala ya mwisho. Anapofanya sala ya mwisho, mama mwenye uchungu anageuka nyuma, anatembea akiwa analia, maana pia anaogopa asije akakutwa. Wakati anatembea, Biblia inaweka rekodi ya kwamba yule binti Miriam akabaki mahali pale. Twende msomaji.
Aya ya 4 anasema, umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata.
Anasema umbu lake mtoto akasimama kwa mbali, Miriam, ili aone kitakachompata mtoto.
Basi binti Farao akashuka aoge mtoni.
Binti Farao, halo, hapa ndipo nataka mnielewe. Halo. Binti Farao akashuka kwenye mto ule ule. Hey. Swali, nani anayemleta binti Farao kwenye saa hiyo hiyo?
Ni Mungu.
Mungu mwenyewe. Kwa hiyo aliyeongoza Musa mpaka anazaliwa salama ni Mungu. Aliyeongoza Musa atunzwe ile miezi mitatu ni Mungu. Anayeongoza hiyo move mpaka kanawekwa kwenye safina ni Mungu. Anayeongoza kale katoto mama anaondoka ila Miriam anabaki ni nani? Na anayeongoza binti Farao aje masaa hayo hayo ni nani? Kwa hiyo tunaanza swala la ukombozi wa Waisraeli ambalo Musa alilifanya kutoka Misri kwenda Kanani. Unaona wazi kabisa anayeongoza ni nani?
Ni Mungu.
Hapakutakiwa msaada wowote wa janja janja ya kibinadamu. Naomba unielewe vizuri, utanielewa baadaye, pengine kesho asubuhi nitakapokuwa naendelea hiyo part hiyo. Lakini hapakutakiwa mbinu yoyote ya kibinadamu katika kumsaidia Mungu, na kama mwanadamu angefanya, alipaswa kufanya anachoongozwa na Mungu. Na kwa hiyo binti Farao akaja. Ikawaje sasa? Twende.
Na vijakazi wake wakatembea kando ya mto,
Walikuwa naye wanatembea kando ya mto,
naye akakiona kile kisafina katika majani,
akaona safina kwenye majani.
akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta.
Sasa naona kisafina pale, hebu nenda ukakilete.
Akakifungua, akamwona mtoto,
Akafungua. Akaona mtoto.
na tazama, mtoto yule analia.
Na tazama mtoto yule mkutano anafanya nini?
Analia.
Analia.
Basi akamhurumia, akasema,
Akasema nini?
huyu ni mmojawapo wa watoto wa Ebrania.
Monduli, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngoja nikusaidie kuelewa. Ngoja nikusaidie kuelewa. Swali. Yeyote anayetoka kwenye ikulu ya Farao, sheria ya kwa Farao inasema nini? Mtoto wa kiume wa Waebrania akipatikana afanye nini? Afanye nini? Binti Farao anatokea kwenye ikulu ya nani? Ya Farao, ambaye ni nani? Baba yake. Swali, kawaida Miriam angemuona yule mtoto kwa kawaida ambaye ni Mwebrania na yeye anatoka kwenye ikulu ya Farao, Miriam alipaswa achukue reaction gani? Auwe. Swali, kwa nini Miriam, kwa nini binti Farao haui? Biblia inasema akamuona mtoto wa kiume wa Kiebrania halafu akamhurumia. Hey. Nisikilizeni watu wa Monduli, tunaye Mungu, tunaye nani? Mungu ambaye akiamua kupindua meza, haleluya, wale wote waliokuwa maadui Bwana atawafanya kuwa marafiki. Waliokuwa wanakusema vibaya Bwana atawageuza, wao ndio watasema jina lako vizuri na utapandishwa cheo. Hey, waliokuwa na wivu juu yako watasimama kando yako na kufanya mema. Shangaa, kwa nini? Kwa sababu anayepindua meza ni Bwana. Hivi mnanielewa ninyi binadamu? Sheria inasema wauawe, halafu ghafla anasema eti akamhurumia. Hao Nikwambie, Mungu akiamua kushughulika na wale walio kinyume chako, atafanya kwa staili ambayo hata wewe itakushangaza. Maana Miriam anapomwona binti Farao anasema, Mungu wangu, kaka yangu Musa, kaka yangu huyu ameishia hapa. Kuna wakati mazingira yote, yani mazingira yote yaliyokuzunguka yanaonyesha hapo ndipo mwisho, huwezi kuendelea. Maana bosi aliyeingia ndiye yule ambaye alishakutangazia siku nyingi kwamba atapambana na wewe, na ndiye ameingia hapo. Kuna wakati unaona hakuna kinachoweza kuendelea tena. Nataka nikwambie, kama utasimama na Bwana, Bwana atapindua meza. Ningekuwa na muda ningeita labda mtu mmoja hapa atoe ushuhuda wa hiki ninachokisema. Kuna watu ambao Mungu aliwapindulia meza. Anasema binti Farao alipomuona akamhurumia. Na hiki ndicho anakutana nacho Yakobo aliyeiba baraka za Esau akakimbia. Alipokimbia miaka 20 baadaye, miaka yote hiyo Esau anamtafuta Yakobo amuue, amalize, maana amechukua baraka zake. Wakati Yakobo anakuja akiwa ameshakutana na malaika, ametengenezwa, moyo wake uko sawa na Mungu, ameachilia chote, hana chochote ndani yake, amesalenda kwa Mungu. Kwenye nyakati kama hizo ndipo anakutana na Esau. Mzee Yakobo sasa ameshatenguliwa mguu, anatembea anachechemea. Anapochechemea Esau anamuona. Badala ya Esau kusema ya kwamba yule ndiye Yakobo niliyekuwa namtafuta nimuue, Esau anapomtazama Yakobo akamhurumia ndugu yake. Alafu alipofika kwake akamkumbatia. Ni Mungu awezaye kupindua meza kwa ajili ya watoto wake. Binti Farao akamhurumia yule mtoto. Alipomhurumia ikawaje? Ni Mungu ndiye aliamsha hiyo huruma. Ikawaje sasa? Twende msomaji.
Aya 7 anasema, basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao.
Aya 7 inasema, Mimi nataka kitu kimoja tu hapo ujue. Anayecheza hii show yote ni nani? Hivi Miriam anajua kabisa yule ni binti Farao. Angesogea sogea hapo. Lakini Mungu akampa ujasiri Miriam akasogea. Na aliposogea Miriam, Mungu akaweka akili kwa Miriam saa hiyo hiyo. Twende msomaji.
Akasema, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu?
Akasema je, Jamani. Umesikia hilo swali? Ni wakati gani Miriam aliandaa hilo swali? Wakati gani Miriam aliandaa hilo swali? Ni Mungu amemwekea pale pale sharp. Kampa ujasiri, kaweka na ile swali. Je, nilete mwanamke wa Kiebrania akunyonyeshe mtoto? Sikia jibu la yule mwanamke binti Farao.
Aya 8.
Aya 8.
Binti Farao akamwambia,
Binti Farao akamwambia,
haya nenda. Yule kijana akaenda.
Hebu subiri kidogo. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaona mambo yanavyokwenda smooth. Njia ya Mungu haina longolongo. Halo, imenyoka. Hata kama kungekuwa na vikwazo vigumu kama vya kina Farao, ili mradi Mungu ame step in, ili mradi Mungu ameingia, njia inanyoka. Wewe Uliona wapi wafanyakazi wa ikulu wanapatikana bila interview? Tangu wewe umezaliwa ikulu, na wakati hizo Misri, Egypt, Babylon, sijui Sumerian zilikuwa well civilized. Yalikuwa ni maeneo makubwa ya kibiashara, ya kitajiri, ya kifahari, elimu ni kubwa. Si mnakumbuka kina Daniel walifanyiwa interview? Halo? Mmesahau? Walipigwa interview kwa mfalme. Eti leo kanapatikana kadada kanaitwa Miriam, binti Farao hakajui, halafu kanapendekeza mtu wa kuajiriwa ikulu. Hivi mmewahi kufikiria hayo mambo ninyi? Bwana asifiwe sana. Eti binti Farao anasema, unaweza kunipatia? Leta. Kwa nini binti Farao asingesema we usinichezee akili? Ninakwenda, ninaitisha media, tunatoa matangazo ya kazi ya kunyonyesha mtoto. Unitafutie wewe mfanyakazi wa mtu akunyonyesha mtoto, wewe ni nani? Lakini kwa sababu Mungu ameiongoza njia watu wa Monduli, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio yuko kwenye steering, yeye ndiye analiendesha gari, anazijua kona zote. Binti Farao moyo wake ukiwa umerahisishwa, akasema ndio mwanangu, nenda. Tuongeeni ukweli watu wa Monduli, hata kama wewe ndio Miriam sasa umetumwa ukatafute mwanamke mmoja wa kunyonyesha, unamfuata nani?
Mama yake halisi.
Unamfuata nani? Mama anayelia, baba anayelia, wakijua yule mtoto wetu imekwisha. Kumbe hapo ndipo Mungu alikuwa anaanzia kucheza mchezo wake. Ehe, yule binti kijana akafanya nini?
Yule kijana, aya ya 8.
Aya 8.
Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto.
Hata mimi ningefanya hivyo hivyo. Akaenda akamleta Yokebedi, akamleta mama yake yule mtoto. Kamemwambia mama, sikiliza, usiseme kama wewe ndio mama, nitakwisha. Sawa sawa mwanangu, sawa, hamna shida. Mama akaenda, ametiwa ujasiri na Bwana, ametiwa utisho na Bwana. Hey, omba Bwana akupe utisho.
Amen.
Bwana akikupa utisho, hata ukisimama mbele yao utapata kibali. Ukisimama mbele ya wanaosimama kinyume chako wanababaika, kwa sababu Mungu ameweka utisho. Na kwa hiyo yule mama yake na Musa akaenda akiwa na utisho wa Bwana. Anapofika tap, twende msamaji.
Aya 9 anasema, binti Farao akamwambia,
Aya 9 anasema, binti Farao akamwambia,
mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshe.
Na kuomba mama, mama nakuomba kwa heshima zote, nina mtoto wangu hapa, nakuomba nisaidie, chukua mtoto huyu uninyonyeshe. Alafu
nami nitakupa mshahara wako.
Nyie kina mama wa Monduli, niambieni ukweli, tangu mmeanza kuzaa, nani kati yenu alinyonyesha mtoto wake mwenyewe kwa mshahara? Yasiyowezekana kwa mwana, kwa Mungu yanawezekana.
Amen.
Yule mama analipwa mshahara, na ukichelewa kutoka anakumbushia. Haleluya.
Amen.
Acha Mungu aicheze mechi ya maisha yako. Alafu ngojeni niwaambie, ukishaitwa mtoto wa Mungu acha hofu. Sasa umekuja huku kufanya nini? Aitupa nje hofu. Mungu anaweza kucheza sarakasi zote za maisha yako. Sasa huyu mama, yani kama mimi nanyonyesha hata miaka 5 kama inawezekana. Nanyonyesha tu. Kama yanatoka huko, tuendelee tu.
Akija kuuliza binti Farao, unaonaje sasa tukastopishe? Asema kwa jinsi ninavyokaona haka, tuendelee. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini huyu mama akiwa ananyonyesha, Mungu akamfunulia mpango wote wa kuwa Musa ni nani na kwa nini Musa amezaliwa. Ndipo huyu mama wakati anamnyonyesha anamwambia, mwanangu Musa, sikia, ni mdogo haelewi. Ni kweli tupo kwenye ikulu ya Misri, lakini mwanangu, wewe sio Misri, wewe ni Mwebrania.
Amen.
Nipate kina mama hapa Monduli ambao watawaambia watoto wao tangu wakiwa wadogo, nisikilizeni wanangu, nyie ni wadogo, tuko hapa duniani, lakini hapa sio kwetu, kwetu ni mbinguni.
Amina.
Kina mama ambao watawaita watoto wao asubuhi, watawaambia wanangu, njoni, mnakwenda shule, lakini njoni niwaambie, ninyi ni watoto wa Mungu. Mkiwa shuleni, kumbukeni ninyi si wa ulimwengu huu, ninyi ni wa mbinguni. Hamtasema matusi kwa sababu ninyi sio wa ulimwengu. Maana Musa akamlea Musa akimkumbusha ya kuwa yeye sio Mwebrania, yeye sio Misri, yeye ni Mwebrania. Wazazi, niwaambie jioni ya leo, kabla sijamaliza ibada hii, kile unachokipanda kwa mtoto kitastawi. Dunia ni ovu. Hapo katikati dunia inaweza ikatempa na mtoto. Alo, inaweza kweli ikatempa na mtoto, lakini na kuhakikishia kwa jina la Bwana, kile ulichokipanda siku moja, aidha uko hai au umelala, atakirudia. Nimekutana na walevi wengi. Halo, amelewa, ameshika na pombe njiani, lakini kwa kuwa mama alifanya kazi yake, utashangaa anasema twende kwa Yesu, mimi nawe. Sikiliza, acha kuidharau hiyo. Saa itafika maneno hayo yatapata nguvu kwenye moyo wake, kwa sababu mama alipanda, mama aliomba. Na hapa niongee na wazazi ambao watoto wao kwa nje ya imani, usiogope, endelea kuomba. Katika saa ya Bwana, Bwana atarejesha mateka wa Zayuni. Na hilo liwe tumaini letu jioni ya leo. Sikiliza, ni Mungu ndiye alimuhifadhi Musa tumboni, ni Mungu ndiye alimuhifadhi kwenye kisafina, ni Mungu ndiye aliruhusu Miriam akabaki na kumpa ile akili, ni Mungu ndiye aliruhusu yule mama aje kulea mtoto, ni Mungu ndiye atawatoa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Haitajiki akili ya kibinadamu isiyokubaliana na kanuni ya Mungu. Na kesho asubuhi nitakueleza jinsi ambavyo kanuni ya Mungu ilivunjwa katika mianzo ya Musa, lakini Bwana akamrejesha. Na iwe nguvu yetu kwamba awapo Bwana maishani mwetu tuko salama. Ikiwa hilo ndilo ombi lako na tumaini lako, inua mkono wako juu, simama pamoja nami. Leo nataka nifanye ombi maalum kwa kundi maalum. Ombi maalum kwa kundi maalum. Nimeona mkutano wangu umetawanyika. Hebu niwaombe sasa saa ya maombi, wote tusogee kwenye hii hema kuu hapa, wote hapa chini, mkutano mzima wote, John, John, tembeni. Praise team, sogeni hapa mbele haraka mara moja. Na mwandama Bwana 128. Praise team, njooni haraka tu kwa wepesi kabisa. 128. Nataka nifanye maombi maalum kwa ajili ya mkutano huu wa Bwana. Mungu akicheza sarakasi ya maisha yako, uko salama, hakuna cha kukutisha. Na mimi ni shauku yangu watoto wa Mungu waache uoga. Pastor Julius, natamani watoto wa Mungu waache uoga, yaani tuwe na amani katika Bwana. Sasa mzee Mshana, yaani kweli watoto wa Mungu wawe na wasiwasi, sasa itakuwaje sasa?
Itakuwaje watu wa Monduli? Sisi lazima tutembee kifua mbele, sio wenye kiburi, lakini wenye ujasiri katika Bwana. 128 na mwandama Bwana. Tuimbe mkutano. Asante Yesu, asante kwa rehema yako, asante kwa upendo wako. Ni julisha amini niti a o ya peke hii amini. Kabla ya beti wa pili, wakati kinanda kinapigwa, ikiwa kuna mzazi mmoja hapa ambaye mtoto wake anasumbuka katika imani, yuko mbali, aidha ameacha imani au anarudi nyuma, mzazi ambaye hata akiniona mimi hapa nahubiri machozi yanatoka, maana na kijana wake ama binti yake alimlea katika maadili. Kiona Pathfinder wanapiga gwaride, moyo wake unalia. Na wajua wazazi ambao watoto wao waliowalea wameshikwa na dunia. Tembeeni hapa mbele. Mungu anajua. Mungu anajua. Mungu anajua. Uwe ulifanya sehemu yako, ama kuna sehemu kufanya vizuri kwenye malezi, lakini unamwambia Mungu, wewe wajua yote. Tembea uje mbele. Unasema wanangu hawapo kanisani, ama wapo lakini hawaeleweki wanangu. Tembea. Hata kama ni mtoto wa dada yako namjua, unaweza ukaja kwa ajili ya mtu fulani, unaweza kuja kwa ajili ya mtu fulani anayelia, unayemjua analia. Mungu asomaye mioyo atarejesha mateka wa Zayuni, atarejesha mateka wa Zayuni. Pastor Kikiwa, njoo tutaomba pamoja. Njoo hapa. Ni Mungu tu ndiye anaweza kufanya mwangwi kwa mtoto yule. Mungu peke yake.
Masumbuko yote, sikitiko lote, kwa mapenzi unilipia,
Ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake.
Ni Mungu tu. Asante waimbaji, tukomea hapo. Ni Mungu tu ndiye anaweza kusema na yule kijana akiwa ameshika ile sigara. Ni Mungu tu ndiye anaweza kusema na yule kijana akiwa ameshika ile glasi ya pombe. Ni Mungu peke yake. Kila ikifika siku ya Sabato, yule mtoto anapata uzito. Mungu atampa wepesi kwa jina la Bwana. Namuomba Mungu akupe kuyaona hayo wakati wa uhai wako. Mchungaji, utaomba kwa ajili ya mkutano. Mungu awape kutulia. Mungu anapopigana vita zako, tulia. Omba Mungu atupe ule utulivu. Kwa nini tulimwamini sasa kama tunababaika kiasi hiki? Ni aheri tusingemwamini. Omba Mungu atupe utulivu. Tunaweza tukaumia ndio ndani ya mioyo kwa yale tuliyoyaombea hatuyaoni, lakini wenye utulivu, wenye imani kwa Bwana. Ombea mkutano, utulivu, kumwamini Bwana ya kwamba vita zote anazijua. Alijua Musa atazaliwa kipindi hicho, bado aliandaa mlango wa kutokea. Mungu atupe kuamini kwamba kuna mlango kwa kila jaribu lililoko mbele yetu. Tuombee utulivu wa kiroho, tuwe na utulivu, na Bwana atatukuzwa katika hilo. Na mimi nitaombea kundi la pili. Karibu mchungaji.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, sauti hii ambayo imesikika hapa ni sauti yako kuturudisha mikononi mwako katika nyakati zote. Ziko nyakati ambazo familia inapitia uchungu kwa sababu ya ile njia uliyokusudia itendeke kwa kusudi la wokovu wa watoto wako. Ndiyo, mama alikata tamaa. Ndiyo, dada naye pia aliangalia pasipo tumaini. Lakini wewe ulijua namna gani ya kutenda na kusimamisha ile nia, lile lengo, lile kusudi mpaka litimie.
Amen.
Tuko hapa kwenye viwanja vya Monduli. Mama, baba wamepiga hatua mbele za kiti chako cha rehema kisichoonekana kwa macho, kwamba Mungu, ni kweli nyumba zetu zina machozi, kwa sababu vijana wetu wametanga mbali na upendo wako. Si kwamba haukutupatia kazi ya kuwalinda, ulitupatia. Lakini basi tunakusihi, endelea kutupa uvumilivu wa kusubiri wakati wako sahihi wa kuwaleta tena mikononi mwetu. Ninaweka mikononi mwako kila moyo ulioumia, uwe uchungu wa namna yoyote ile katika maisha, lakini Bwana una nia kutufikisha katika nchi ya ahadi. Yote ambayo tunayapitia leo, ikiwa dhambi iko sehemu fulani na dhambi hiyo imetufanya utukufu wako tusiuone na imani ivunjike, iondoe kwa jina la Yesu. Ninakaa kimya sasa. Mtumishi wako naye atakapoomba, fanya sala hizi kuwa manukato safi katika kiti cha rehema, katika jina la Yesu, amina.
Baba, makutano wamekuja. Hawakuja kwa wachungaji, Kwa sababu tumewaambia uko mahali hapa Bwana, na wewe umejitambulisha kama Baba mwenye rehema. Samehe dhambi na makosa ya watoto wako.
Amen.
Yeyote anayesikia mzigo wa dhambi moyoni, kukatishwa tamaa na adui, umtue mzigo huo. Makutano amesimama kwamba kwa nini tunateseka sana mioyoni kwa mambo ambayo tayari tumeyaweka miguuni pako. Je, yaweza kutangaza kuwa hatuamini kama umeyaona? Je, wasiwasi wetu umetangaza ya kwamba wewe Mungu haujali? Tusamehe kutokuamini kwetu.
Amen.
Sasa kama Hana hekaluni, hatutalia tena.
Amen.
Sio kwa sababu tumebeba mtoto kama Hana, sio kwa sababu tumeona majibu ya maombi yetu, bali kwa sababu tumeyaacha kwenye mikono salama ya Bwana.
Amen.
Tufundishe kutulia na kukuamini.
Amen.
Hatutaacha kukuomba, lakini tutaomba tukiwa tumetulia, tukijua unajua changamoto zetu kuliko tujuavyo.
Amen.
Na kama ulizikusudia zitutakase kikombe hicho kichungu, basi tupe imani ya kusimama mpaka ile kazi takatifu ya kikombe hicho itakapokamilika.
Amen.
Hapa mbele liko kundi la watu ambao watoto wao na watoto wa ndugu zao wametanga mbali, machozi yamejaa kwenye moyo. Mama yule, mwangalie Mungu ambaye alilea akafanya ile sehemu yake, lakini tazama ilivyokuwa na baba yule. Unajua unawapenda hao watoto kuliko mzazi yeyote. Sasa ni wa kwako, waokoe.
Amen.
Ruhusu wazazi hawa wawakaribishe tena watoto wao katika nyumba za sala na badiliko takatifu, wakashuhudie mabadiliko makubwa, watakuletea sadaka za shukrani.
Amen.
Tunanyamaza, si kwamba yameisha ya kusema, bali wewe usomae mioyo yetu ututendee yote na kuzidi. Si hawa tu walioko mbele hapa na wale wanaofuatilia mtandaoni.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Monduli, amen.
Amen.
Bwana na atupe amani.
Tunaendelea kubarikiwa na masomo mazuri ambayo Mungu amembariki mtumishi wa Mungu Mchungaji Methusela Masunga. Ama kwa hakika tumebarikiwa. Kaka Msese, hebu tuambie ni kipi umejifunza katika somo la leo linalosema uzoefu wa kwenda sehemu ya pili?
Naam. Nilichokiona na kujifunza katika somo hili zuri, nimeelewa tu ya kwamba haipaswi kuwa na hofu na mashaka katika maisha yetu na wasiwasi na woga, kama ambavyo Musa alianza kuonesha wasiwasi na woga, lakini baadaye alipoisikia sauti ya Mungu aliamua kwenda na kuifanya kazi ya Mungu.
Ndiyo. Amina. Hata mtazamaji na kutia moyo usiogope, kwani ukimtumainia Mwenyezi Mungu atakutoa nafasi ulipo na kukupeleka mahali pengine ambapo ni salama kabisa.
Amen. Tunashukuru sana kwa namna ambavyo mmeshirikiana pamoja nasi kutoka hapa katika viwanja vya kanisa la Waadventista wa Sabato Monduli, lakini wewe mpenzi mtazamaji ambaye umetufuatilia kupitia Sifa Inter Media Channel pamoja na Monduli SDA Choir Channel, mmeweza kubarikiwa sana na masomo haya. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Amina. Na hapa ndipo tumefikia tamati. Ulikuwa nami mtangazaji wako Stella William,
Pamoja na Miss Mbira Msese,
bila kusahau nyuma ya kamera Bwana Frenki pamoja na Gideon.
Wote hawa walihakikisha kipindi hiki kinakujia kwa ubora na kwa uzuri chini ya kiongozi wetu Bwana Goodluck Nyamuhandi. Kwa siku ya leo ndiye alikuwa mchanganya picha.
Na mpaka hapo hatuna la ziada kwa siku ya leo. Tunakutakia jioni iliyo njema. Ungana nasi tena kesho katika vipindi vizuri tutakapokuwa mbashara, ili uweze kubarikiwa pamoja na Mungu.
Kwa heri.
Uwe na wakati mwema.